Alipo mwenzangu Stephen Letoo, ambapo katika siku ya leo Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM, anaendeleza azimio la umoja katika maeneo ya kaunti ya Nyeri, na sasa hivi katika maeneo ya Kabiruini akiwa anakutana na wajumbe wasiopungua 3,000. Stephen Letoo, tueleze mengi kuhusiana kinachoendelea kwa sasa.
Sana sana wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi, tuhimize amani. Wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi, tuhimize kushikana na umoja.
Naam, Rashid, hapa tuliko ni uwanja wa Kabiruini katika kaunti ya Nyeri ambako kuna kongamano la wazee linalotarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia sasa, na ni mkutano ambao
Yangu ni hayo mengi na machache, na mimi ningewaomba vile tumekubali marais kutuongoza kuingia box ya baba, tuendelee hivi. We are his daughters, we are his friends, and we are going to support him so that we see to it that this country has the right leadership, the leadership that everything is giving us.
utahudhuriwa na kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi mbalimbali kutoka eneo zima la Mlima Kenya. Na hapa tuliko wazee wa zaidi ya 3,000 wamealikwa na wamefika hapa kwa minajili ya mkutano huo na kinara wa ODM Raila Odinga, wazee hao wakiwa wametoka kutoka kaunti mbalimbali za Mlima Kenya.
Nikimalizia Mheshimiwa Koni, kile kitu tunataka kama viongozi na kama wanarika wadogo wa hii rika yetu ni kuwa na amani kwa hii nchi. Mtu akifanya biashara yake, mtu akifanya kazi yake, hakuna kitu ingine, ni amani. Na hiyo amani ndio tumeambiwa kuhusu, na hiyo amani ndio tumeongezwa na tumeongozwa na viongozi wetu.
Ikumbuke kwamba hapo kesho basi kutakuwa na mkutano wa Azimio la Mlima Kenya ama Azimio la Umoja katika eneo la Mlima Kenya ambayo itafanyika hapa katika kaunti ya Nyeri.
Hiyo amani ndio naomba kila mtu endelee kushikilia na endelee kushika mahali hapo, na tuendelee hivyo hivyo, na Mungu awabariki na awatendee mema.
Tayari gavana wa kaunti hii Mutahi Kahiga amefika hapa na viongozi tu mbalimbali wakiwemo wabunge, magavana kutoka kaunti nyingine kutoka
Asante.
Asante sana mheshimiwa, mpigieni makofi.
eneo hili ili tu
Yale amesema ni mambo tunaelewa.
kuhudhuria mkutano huo.
We are any minute from now we'll be expecting the arrival of the former Prime Minister, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hata kama tulikuwa tumesema hizi magari zikae namna hii, inaonekana kama kweli tumefunga barabara, kuna angalau magari kadhaa ambazo zinaweza zikatengeneza njia hapa.
Na tunavyotizama katika sehemu mbalimbali ni kwamba wenyeji wamefika hapa wakiwa wamejitwika sare za utamaduni wa eneo hili la Mlima Kenya, na si wao tu, manake nimeona kwamba kuna pia wazee kutoka eneo la Nyanza wamefika hapa, na hata ukitizama wale watakaokuwa wakiwatumbuiza kutoka maeneo ya Mlima ama kutoka eneo ya Nyanza tayari wamewasili, wanazidi kuchukua nafasi zao ili tu wawatumbuize wazee wa eneo hili la Mlima Kenya, na vile vile watumbuizaji kutoka eneo la Mlima Kenya wakiwatumbuiza wale ambao wametoka eneo la Nyanza.
Wale pia ambao wamesimama hapa, this will be the route that is going to use. We will be asking in a short while, please ensure that you clear this part of the dais. Na tena watu tena wamekuja tena jukwaa. Tafadhali muhakikishe kwamba mmeenda kando ya jukwaa. As we wait for the young man, there is a guy, a young man who did a song somewhere else where we had two rivers.
Na hapa kwenye jukwaa kuu ndiko atakuwa kinara wa ODM Raila Odinga.
Awe karibu ili aweze kuja aimbe hiyo wimbo na tuimbe pamoja na yeye, lakini ni vizuri wale wako hapa tafadhali.
Tayari viongozi mbalimbali wamefika. Ninamwona gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amewasili, na vile vile viongozi kadhaa wakiwemo mbunge wa Nyeri mjini ambako sherehe hii inafanyika ndiye yuko hapa
Timu hii ya kina Mialo nataka mclear hapa, msonge huku.
wakijaribu tu kumsubiri kinara wa ODM Raila Odinga kuwasili katika uwanja huu wa Kabiruini. Na iwapo mpiga picha wangu basi ataweza kumulika upande huu wa kulia, ni jukwaa ambako wazee hao wamekaa wakisubiri kile ambacho wamesema kwamba ni utangamano wa wazee kutoka eneo la Mlima Kenya na vile vile utangamano wa wazee kutoka eneo la Nyanza. Na tayari nimeona kuna samaki Rashid, zimefikishwa hapa wakiwa wamepikwa vizuri, na ili tu tupate kujua ni yepi anaendelea, anaungana na mbunge mteule Maina Kamanda. Naona wewe pia umejitwika sare rasmi za tamaduni za eneo hili, hebu tueleze.
Kabisa kabisa kabisa, Leto.